Ni wakati mwingine na siku nyingine tumepata fursa fupi ya kubadilishana mawazo katika mazungumzo yetu machache sana ya tuongee na TR Msigwa, au tuzungumze na TR Msigwa, au tushauriane na TR Msigwa. Tuzungumze kwenye nini? Tuzungumze kwenye swala la afya, swala la afya, lakini tuzungumze kwenye swala la dawa. Tushauriane kwenye swala la dawa, tuongozane kwenye swala la dawa. Mazungumzo yangu ya siku chache yaliyopita yakieleza kwa kina nilichokiona wakati nafanya tafiti na kukusanya maoni mbalimbali kwa watu tofauti tofauti ambao walibahatika kutumia dawa hiyo ya 4A9. Baada ya kuipenyeza tukarudi kuzungumza na wale watu tofauti tofauti ambao walibahatika kuitumia ili kupata mawazo yao, kupata kile walichokiona, lakini vile vile mbele zaidi kujua kina madhara gani, kina faida gani katika kusaidia harakati za maisha katika safari ya maisha, katika swala la afya. Nashukuru katika ziara yangu yote ambayo nimetembea, sikupata malalamiko ya swala la afya. Nilipata malalamiko ya lugha ambayo sio nzuri kwa kijana tuliompa jukumu hilo katika kueneza au kuzungumza na watu katika bonde hilo. Leo nitazungumza mtu mmoja ambao ni askari usalama barabarani. Wakati nakwenda Ulanga Mahenge, kabla ya hili daraja jipya halijajengwa, nilisimamishwa na askari barabarani, kwa lugha tuliozoea trafiki. Tukazungumza nao, na moja ya mazungumzo yetu mimi na wao yalikuwa wao wakinieleza namna gani nimekuwa tuko pamoja na wao katika polisi jamii kipindi hicho, lakini namna gani wao ushauri wao kwangu, kwa sababu moja wa viongozi wao aliwahi kuishi Magomeni. Bahati nzuri sura yangu kama anaijua. Alitoa nasaha kuwa makini kwa sababu hili ni swala la afya, na swala la afya unazungumzia maisha ya watu. Lakini trafiki yule alieleza namna gani watu wengi wanavyopata tija baada ya kutumia dawa hiyo ya 4A9. Nami nikawashukuru, kisha nikaendelea na ziara yangu Ulanga Mahenge kukusanya. Tukavuka Panton pale tukaendelea, wakati huo hakuna daraja, tunavuka Panton tunaendelea Ulanga Mahenge kukusanya maoni ambayo tuliyakusanya katika mkoa wa Morogoro upande wa Ulanga Mahenge. Kwa nini nimemzungumzia askari huyu trafiki barabarani? Katika pita pita zangu kwenye mitandao sasa hivi kuna gumzo kubwa sana kuhusu chanjo. Na chanjo ni matokeo ya kutizama mwanadamu akishachanjwa atapata madhara yale au hatopata madhara ya ugonjwa ule na kwa muda gani. Chanjo kwa mujibu wa sayansi ambayo ni ya kimagharibi inachukua muda mrefu sana, takribani miaka 8 mpaka 10, ili kuona madhara yatoendelea kujitokeza baada ya mtu yule kukubali chanjo ile katika harakati zake za maisha. Kwa sababu unakwenda kuweka kitu katika mwili, kile kitu kinaweza kikawa na tija au kisiwe na tija. Lakini sasa inashangaza kwa nini chanjo fulani ni haraka mno, lazima kila mtu aipate. Na leo tumeona kama ni kweli au ni mitandao, tumeona rais wa Nigeria naye akipatiwa chanjo hiyo. Lakini kubwa nalotaka kusema hapa sio chanjo. Mwanasiasa mmoja alizungumza neno zima. Katika maneno yake yote aliyozungumza nilipata neno moja tu.
Mtu ana haki ya kuwa huru kula dawa au kutokula dawa, kukubali chanjo au kutokubali chanjo. Haya ni mawazo ya mtu husika, yani ni demokrasi ya mtu husika. Kuna yule mtu anaona yeye binafsi kuchanjwa ni vizuri, anaweza akakubali kuchanjwa. Yule mwingine anaona kuchanjwa si vizuri, anaweza kubali kutochanjwa. Nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja Amerika, anasema bado kwao Amerika kuna watu wengi hawakubaliani na chanjo. Hata yeye ni miongoni mwa watu ambao hakubali hiyo chanjo. Lakini kama wataziwia ili asisafiri, basi hana budi, kwa sababu akiweka kigezo cha safari naye lazima atoke, lazima aingie, hiyo itakuwa hakuna budi. Lakini swali dogo la kujiuliza kwa mtu mwenye akili za kawaida, hacha akili za ziada, kwa nini imekuwa ni haraka zaidi? Kwa nini lazima kila mtu achanje? Haya ni maswali ya mtu mwenye akili anaweza akajiuliza. Sikutaka kuchangia sana katika hilo wala kubeza sana katika hilo. Mimi wito wangu na upeo wangu, napenda kuambia wale wanaonisikiliza sasa na wataonisikiliza baadaye kwenye YouTube, watu weusi hasa wa Afrika wasiwe ni majaribio kwa kila kinachovumbuliwa na mtoto wa mwenzetu. Lazima tutafakari kwa kina kwa mujibu wa taaluma tulizokuwa nazo, ili tuweze kujiongoza kwa ndoto zetu kwenye kila jambo letu. Sidhani kama Korea, mabingwa ujamaa wale kina Kim Jong Il, sidhani kama hili wanalikubali au wameshachanja, kwa sababu wana ndoto yao, wana mwelekeo wao, wana kila kitu chao katika safari ya maisha yao. Tatizo linaloisumbua Afrika ni kutojiamini na kutegemea sana misaada. Watu wengi tunaamini wamesoma, wameelimika, lakini ni ombaomba tu. Kama yule ombaomba wa Dodoma utamkuta njiani kama unakwenda Singida na sehemu nyingine, lakini ni huyu ni muombaomba wa kisayansi, anavaa suti, anaongea Kiingereza, lakini anaomba tu. Kwa hiyo hakuna tofauti ya anayeomba mtu fulani, anayeomba mtu fulani. Tujiheshimu. Tukijiheshimu tutaheshimika. Uwe mwanasiasa, uwe usiokuwa mwanasiasa, ukijiheshimu watu watakuheshimu. Na moja ya kujiheshimu ni kujitegemea. Moja ya kujiheshimu ni kujitegemea. Lakini kama tunavyoimba, Mwalimu alikuwa ni muasisi wa taifa letu. Mwalimu katika maadui watatu aliowatangaza, mojawapo ni maradhi. Na hatua nzuri ya kupambana na maradhi ni kutafuta ufumbuzi sahihi kutokana na asili yako na uelewa wako katika kutatua matatizo yanayokukabili katika swala la afya. Ukitegemea misaada au ukitegemea ufumbuzi kutoka kwa mtu mwingine, tambua yeye ni binadamu, anaweza akabadilisha mawazo na anaweza akakosa hilo la kusaidia. Lazima ujipange kujitegemea, lazima ujipange kujiongoza kwenye kila jambo ambalo linahusu yani mustakabali wa maisha yako. Usiishi kwa kutegemea sana misaada. Usiishi kwa kufikiria ndoto ya wenzako kisa wao wameendelea zaidi kuliko wao. Huku ni kujidanganya na kuonesha bado ni akili tegemezi katika kutatua matatizo yanayotukabili katika safari ya maisha. Leo nimetoka kidogo katika mada yetu. Mada yetu ni tuzungumze na TR Msigwa. Maana ya kuzungumza na TR Msigwa ni kubadilishana mawazo, lakini ni kuonesha kwa ufupi namna gani nimefanya katika taifa langu, ili na wewe iwe chachu wa kufanya katika taifa lako, ili kulisaidia taifa lako kuliko kutarajia wewe kila siku usaidiwe na viongozi wa taifa lako. Tambua wewe una wajibu wako na serikali yako ina wajibu wake. Wajibu hizi mbili zikikutana, Mtapiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ni vyema nikawakumbusha vijana wa Afrika wakatambua wajibu wao katika serikali zao, na naamini serikali zao zitatambua wajibu wao kwa vijana wao. Lakini tukiishi tukiwa tunaamini tumesoma vizuri, lakini kila kukicha kazi yetu ni kuamini hatutoendelea mpaka tupate msaada kutoka sehemu fulani, tupate dawa kutoka sehemu fulani. Kwa mtazamo wangu, tutakuwa bado hatujapata uhuru wa kiakili katika kutafuta ufumbuzi unaotukabili katika safari ya maisha. Ndio maana napenda kuongea nilichofanya ili iwe chachu kwa vijana wenye umri wangu na wale wenye chini ya umri kidogo na wale wanaotuzidi kidogo umri, ili waweze kujitambua na kuona tuna kila sababu ya kulisaidia taifa letu, mataifa yetu ya Afrika, kwa sababu TR Msigwa anazungumza na Wakenya, TR Msigwa anazungumza na Waganda, TR Msigwa anazungumza na Wanyarwanda na Warundi na Wakongomani, na wote wananiona kupitia mitandao yetu ya kijamii. Dhamira ni kushawishi vijana waweze kutoka katika utegemezi au kulaumu na kuchukua hatua stahiki katika kukabiliana na changamoto za maisha kuliko kudhani amemaliza master au amemaliza degree lazima ataajiriwa. Serikali zote duniani hazina uwezo wa kuajiri watu wote wanaosoma. Na tambueni kila mwaka wasomi wanazidi kutoka katika vyuo kuja uraiani. Elimu bora uliopata kama ni bora inaweza ikawa ni mfano mzuri wa kutoa sehemu fulani kwenda sehemu nyingine. Elimu hiyo kwako itakuwa ni amana zaidi, na wewe unaweza ukamshika mtu mkono kama TR Msigwa alivyosoma viungo, tabia za viungo jinsi zilivyo, akampa mtu ambaye yeye alisomea taaluma nyingine kwa muda mrefu akitafuta kazi katika taaluma ile na akashindwa kupata kwa sababu wanatakiwa labda watu 4,000 wanajitokeza watu 40,000. Kwa hiyo ni moja ya shughuli sasa amepata na inamshughulisha vizuri katika harakati za maisha yake. Tukisaidiana kwa utaratibu huu tunaweza kupiga hatua na tatizo la ajira kama sio kwisha likapungua kwa asilimia kubwa. Leo Charming Tea imekuwa ni msaada mkubwa sana Zanzibar. Watu wengi wanaosumbuliwa na corona wamepata mafanikio makubwa sana Zanzibar baada ya kutumia Charming Tea. Najisikia faraja kuona nimeweza kuwaza wazo zuri, limeweza kumsaidia yule niliompa wazo lile, lakini limeweza kuleta tija na mafanikio makubwa kwa watu ambao wao walikuwa hawajabahatika kuwa na wazo hilo. Kumbuka mazungumzo yangu ya leo ni nukta moja tu, safari ya TR Msigwa kutoka Ifakara kwenda Ulanga Mahenge. Katikati pale kwenye daraja, wakati huo tunavuka na kivuko, nilisimamishwa na askari wa usalama barabarani kutaka kunijua mimi ni nani, lakini kubwa zaidi kunieleza namna gani kijana tuliompa kazi ile kipindi kile, namna gani anashirikiana vizuri na jeshi lile la polisi katika mkoa, katika wilaya ile ya Kilombero, hasa pale Ifakara, lakini wakieleza namna gani tija inayopatikana kwa wanaotumia dawa, lakini vile vile wakitoa ushauri muhimu wa TR Msigwa kuwa makini kwa sababu dawa hii inazungumzia maisha ya watu. Maana ya kueleza haya ni kuonesha wakati tunafanya tafiti. Tafiti nafikiri kila mtu anajua ni lugha nyepesi sana. Tafiti ni kutafuta kitu ambacho ukijui ili ukijue. Kwa utakavyokijua ukieleze vizuri ili atakayekuja aweze kusoma ile tafiti, iwe ina faida kwake, iwe ina faida kwa watu wengine katika safari zao za maisha. Ndio maana nikaingia katika kufafanua na kutoa visa tofauti tofauti na kutoa historia kidogo ya chanjo na kwa nini watu wanajiuliza chanjo hii kwa nini inatakiwa haraka. Kisa wanasayansi bingwa wametoa Chanjo, na kila taifa lina mawazo yake. Kwa mfano Irani wamekataa kabisa chanjo ya Marekani, wamekataa kabisa chanjo ya watu wa Ulaya. Wametengeneza chanjo yao na wanawasaidia raia wao kwa kuwatibu na kutatua matatizo yao. Kwa hiyo asichekwe mtu kwa kuwa na msimamo wake wa kutatua matatizo yake kupitia kile anachoamini yeye ni sawa au ni kizuri. Hili ni jambo muhimu sana. Tuchukulie mfano Irani, tuchukulie mfano China. China hawakupeleka bakuli kwa mtu au hawakutaka msaada kwa mtu. Waliamini tatizo limewakabili wao na wao watumie taaluma yao kutatua tatizo linawakabili katika safari yao ya maisha. Haipendezi unapopata tatizo unaanza kuhangaika kutafuta misaada na kuomba watu ili uweze kusaidiwa, kisa WHO, kisa mtu fulani ana uwezo zaidi yako. Hapana. Unapopata tatizo jifunze namna gani unaliondoa tatizo hilo ili uweze kusimama imara na uweze kukomaa. Hata matatizo mengine yatajitokeza, tumia njia yako ya kuondoa matatizo na kusimama imara, na hatimaye utafika katika dhamira unaokusudia katika safari yako ya maisha. Kwa hili ndio nimeona ni muhimu katika Tuzungumze na TR Msigwa, nami mchango wangu uwe huo. Irani imekataa msaada wa chanjo kutoka sehemu nyingine yote. Wametumia wataalamu wao kutengeneza kilio chao kwa kujisaidia wenyewe katika safari ya maisha yao, kujinasua na matatizo ya maisha yao. Kila taifa linaweza kuiga mfano huo, kama ndugu zetu wa China walivyojenga hospitali kubwa kwa muda mfupi, wakaweza kukabiliana na tatizo na hatimaye wakalimaliza, na wako sasa huru kuwasaidia watu wengine wakitaka msaada huo. Lakini swali la kujiuliza, ambao ndamaliza mazungumzo yangu machache ya siku ya leo, tuzungumze na TR Msigwa. Kama wanasayansi bingwa si wangevumbua hiyo chanjo, wa Afrika tungekuwa wageni wa nani? Wa Afrika tungefanya nini? Haya ni maswali madogo rahisi ambayo wewe ambao unaona tuna kila sababu ya sisi kulazimika kutumia chanjo ya mtu fulani au msaada kutoka fulani. Hebu jiulize maswali madogo sana haya katika safari ya maisha yako, ili uweze kuona kuna kila sababu ya kutumia wataalamu wetu wa ndani kwenye kila sekta ili mtu kuweza kujinasua katika matatizo yanayokukabili na yanayokabili ndugu zako, kama leo unavyozungumzia Charming Tea inavyowasaidia ndugu zangu wa Zanzibari na wananufaika kutokana na Charming Tea. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki TR Msigwa.
Makusudio na dhamira yetu ni kufika. Amini kwa uwezo wa Mungu tutafika. Ndugu Mtanzania, twende pamoja, imarisha afya yako na dawa ya 4Energy.